Kutana na mtumishi wa Mungu Young Saviour Msuya katika kipindi cha Ufahamu Wokovu kitakachokuwa kikiruka hewani kupitia 101.1 Zion Impact Radio kila siku ya Jumanne na Alhamisi saa 3 kamili mpaka 3:30 za asubuhi. Mtu wa Mungu, karibu uweze kuufahamu wokovu.
Yesu Kristo pale msalabani alishaifanya kazi yote. Yesu Kristo alichukua dhambi zetu zote. Yesu Kristo yeye alifanyika kuwa dhambi ili sisi tuokolewe. Na sisi tunachotakiwa ni kumwamini Yesu. Kitabu kile cha Warumi kinasema katika Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linaeleza namna nzuri na namna sahihi ya kuokolewa. Tukisoma kitabu kile, Biblia inasema Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hiki ndicho kigezo cha kuokoka. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo kuna vigezo viwili tu. Ya kwanza ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, lakini hapo unamkiri ukiwa umeshaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unaamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, kwa maana nyingine unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu kweli, Yesu ni mwanadamu kweli, Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alikaa katika wafu kwa siku tatu na alifufuka siku ya tatu, basi na alifufuliwa na Mungu. Maana yake unaamini uungu wa Yesu Kristo na unaamini uwanadamu kamili wa Yesu Kristo, na ukikiri ya kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako, maana yake unakiri ya kwamba Yesu yeye ni sio tu kwamba Yesu ni Mungu, lakini Yesu ni mmiliki wako. Neno Bwana linamaanisha mmiliki. Maana yake umekubali kusarenda maisha yako kwa Mungu, kwa Yesu, na umemfanya yeye kuwa master, na wewe umekubali kuwa a slave, umekubali kumilikiwa na Yesu. Maana yake Biblia inasema utaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, Biblia inaposema katika kile kitabu cha Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 16 ya kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, maana yake hapa tunaona sasa kumbe hakika tunaweza tukaokolewa, na hatuokolewi kwa matendo yetu, tunaokolewa kwa nguvu iliyo katika Injili, ambayo hiyo Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ukiukubali tu, ukiamini ya kwamba hakika kweli Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu Mungu alimfufua kutoka katika wafu, na ukakubali ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, basi unaokoka. Na hii haijalishi wewe ni wa dini gani, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe ni Myahudi au Myunani, haijalishi wewe ni Masai, ni Mpare, ni Mchaga, ni Mganda, ni Mkenya, ni kabila lolote lile, ukoo wote ule, haijalishi baba yako, babu yako ametokea wapi, ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu na ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, Biblia inasema unapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona ya kwamba Yesu wokovu, tumeona ya kwamba wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tumeona ya kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kujisifu ya kwamba mimi nilifanya hili na lile, hivyo basi nikaokolewa. Tumeona ya kwamba kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 9 unasema hatuokolewi kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Na anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo kama unajisifu kwamba mimi nimeokolewa kwa matendo yangu mema, maana yake haufahamu maana ya wokovu. Lakini kama unafikiri watu wengine hawawezi kuokolewa, maana yake pia na wewe haufahamu maana ya wokovu. Na siku ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba wokovu Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu ni kitu tunachokipata kutoka kwa Mungu kwa imani, na hiyo imani ni Mungu mwenyewe ambaye anatupa. Na Biblia inasema imani huja kwa njia ya kusikia, kusikia neno la Kristo, ambayo hiyo kusikia neno la Kristo ndilo katika Warumi 1:16 inaita Injili. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unasikia mahubiri haya au umesikia vipindi vingine vya redio hapa katika redio hii au redio nyingine, kama umesikia wahubiri wengine wakihubiri, umeenda kanisani umesikia habari za Yesu, umepita sehemu yote ukasikia habari za Injili hii na ukaona ile imani ya Mungu ambayo inatoka kwa Mungu ikaingia ndani yako na ukaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu alikufa na alifufuka siku ya tatu, na kwamba Yesu umekubali leo ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umekiri hivyo, basi unapokea wokovu. Sasa ukipokea wokovu unakuwa umepokea kitu cha thamani sana kuliko kitu chochote unachokifahamu duniani. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote unachokifahamu duniani. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeunganishwa tena, unakuwa tena umeunganishwa na Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni muumba wako, Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye yeye vitu vyote ni mali yake, ambaye yeye anaweza kuua roho na mwili, na ambaye yeye sasa ameamua kukufufua wewe, na kwa upendo ule unapata uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Kitabu cha kile cha Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtoa. Tutakuja kuangalia huko mbele kitu ambacho unakipokea unapookoka, na kitu kimojawapo ni uzima wa milele, na tutaangalia kule mbele. Lakini leo tumefahamu maana ya wokovu. Tumeona ni namna gani mtu anaweza akaupokea wokovu. Tumeona ni namna gani mtu hawezi kuupokea wokovu, na tumeona ya kwamba thamani unayopata ni kupatanishwa na Mungu. Labda wakati huu ninapoenda kumalizia, nirudie kwa kukuambia kwamba wokovu ni zawadi ya Mungu, ni mpango wa Mungu. Ninapoenda kumalizia nirudie, wokovu ni mpango wa Mungu wa kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi ili kumpatanisha huyo mwanadamu na Mungu yeye mwenyewe. Na mpango huu ni Mungu anaoanzisha, sio juhudi za mwanadamu, bali ni mpango wa Mungu. Na anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini pia tumeona ya kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na Biblia inasema waziwazi ya kwamba hiyo siyo ya kwetu, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo imani sio ya kwetu, neema sio ya kwetu, bali vyote kutoka kwa Mungu. Na sisi kazi yetu kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 9, kazi yetu ni kuamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na baada ya kuamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Na baada ya hapo unahamishwa kutoka katika nguvu za giza, unahamishwa katika kwenda katika ufalme wa Mungu wa Mwana na pendo lake. Na baada ya hapo tumeona tena ya kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu. Haijalishi matendo yetu ni mema kiasi gani, matendo sio yanayotuokoa, bali ni imani katika Yesu Kristo. Huko mbele tutaenda kuangalia sasa matendo mema yanafanya kazi gani, yana umuhimu gani sasa. Huko mbele mfululizo wa vipindi vyetu tutaenda kuangalia. Basi ndugu yangu, kama umesikia neno hili, na ninaamini kabisa ya kwamba kati ya tuliosikia kuna mmoja ambaye anasema kama huo ndio wokovu, leo niko tayari. Unaweza na moyoni mwako unaamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na unakiri kwa kinywa chako kabisa, uko tayari kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Fuata sala hii fupi nawe utakuwa umeokoka. Sema maneno haya: Ee Bwana Yesu, ninaamini kwa moyo wangu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Ya kwamba wewe ni Mungu kweli, ya kwamba wewe ulikufa na Mungu alikufufua kutoka katika wafu siku ya tatu, na nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana, Mwokozi na mmiliki wa maisha yangu. Kwa sala hiyo fupi ukisema hivyo, nikutie moyo kwamba utakuwa tayari umeshaokoka na unapata faida zote za wokovu ambazo tutaendelea kujifunza. Usikose kusikiliza tena kipindi kijacho kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30 siku ya Alhamisi, na siku ya Jumanne kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30. Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu akubariki, muwe na siku njema. Amen.
Msikilizaji wa Zion Impact FM, nichukue fursa hii kukushukuru kwa kujumuika nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki cha Ufahamu Wokovu, na ni imani yangu umeweza kujifunza mengi kuhusu wokovu kupitia mtumishi wa Mungu Young Savior Msuya. Na aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Moses Chamshama. Tukutane tena muda na wakati kama huu wa leo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.